Elsewhere, tension is high in Marti in Samburu North, where approximately 700 families have been forced to leave due to violent attacks and killings. Two children were killed during the attack, while a number of livestock was also stolen. Leaders say the bandits in the area have taken advantage of the call from the government for illegal arms to be surrendered to launch surprise attacks on the unarmed residents. Search of pasture and water is said to be the main reason for the constant attacks.
Wezi ya mifugo walivamia hii manyata, wakaua watoto, wakaiba ng'ombe 200. Watu 700 ambao walikuwa wanaishi kwa hii manyata walihama, wakatorokea sehemu nyingine ambayo wanaweza kuwa na wakihofia maisha yao.
Watoto yetu ni kwa mbili, anachunga ng'ombe, akakuja na kunyanga mahali naitwa Asla, akakuja akalala nini manyata ingine alihama. Sasa nini Pokot akakuta hapo. Hiyo kijana yangu ni moja, yangu moja na nini mtoto wa dadangu moja, akaolewa basi hawa hapo.
Leo wanatuma simu kwa watu hapa kwamba hiyo ng'ombe tumechukua haitoshi, tunakujia zingine, tunakujia zingine wamesema. Na hii maneno nataka serikali, imagine wanapiga simu, wameua hiyo watoto, wamechukua hizo ng'ombe, bado wanapiga simu wakiambia vijana hapa, we are coming for more, for more and more animals. Hii sasa ni madharau aina gani? Hii ni watu hawaogopi Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo sisi serikali iko, President William Samoei Chirchir Arap Ruto alitangaza operation. I'm wondering Pokot are carrying out their own parallel operation.